Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Huenda Okwi anaingia katika listi ya wachezaji ambao alizungumza mwekezaji mkuu wa Simba Mohamed Dewji kuhusiana na wale ambao huenda kama wataachana na Simba mwishoni mwa msimu huu, ikiwa ni pamoja na kushindwana na club, lakini pia kufikia mwishoni mwa makubaliano yao. Emmanuel Arnold Okwi kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaga mashabiki wake wa Simba kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, ambako ametupia picha ya maneno yanaonyesha kwamba tayari ameshakwisha kupata deal, endapo kama ni lile la Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ama la, bado hatujafahamu, lakini Okwi tayari anaondoka pale Simba Sports Club. Ameandika "Goodbye the saddest word", kwa heri ni neno ambalo lina maumivu, ameandika Okwi. Okwi alikuwa mfungaji bora wa timu hiyo msimu wa mwaka 2017 2018 ambako alifunga mabao 21 na msimu huu ana mabao 15, kitu ambacho pia kinamweka kwenye rate nzuri ya kupata timu ya kuweza kuichezea. Lakini tumeuliza kuhusiana na uongozi wa Simba una yapi ya kuzungumza baada ya mshambuliaji wa Simba kuandika sentensi hiyo tata kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inatafasiriwa huenda tayari dili lake limetiki na ndo maana ameanza kuaga mashabiki taratibu. Mkataba wa Okwi unamalizika baada ya msimu huu kuisha. Umekuwa akihusishwa na kujiunga na Kaizer Chiefs kama alivyokuambia Afrika Kusini ama South Africa, anazungumzia kwa Madiba. Lakini baada ya kumuuliza Rweyemamu, Patrick Rweyemamu, meneja wa Simba, kuhusiana na hili, amesema wenye kauli ya mwisho itakayokamilika ni yeye mwenyewe Emmanuel Arnold Okwi. Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu bado tuna mechi ya Jumanne, yani kikosi kamili kinaelekea mjini Morogoro bila ya kujali kwamba nani ameaga ama nani amebaki. Sio Okwi peke yake, kuna wachezaji wengine takriban 12 ama 13 wanamaliza mikataba yao, na tutaangalia uhitaji wa benchi la ufundi, wao ndo watatoa mapendekezo wachezaji wanaondoka na wanaobaki. Kipindi cha usajili kinabaki kuwa ndio kauli tata kuhusiana na hatima ya wachezaji, ndio wakati wake huu ambako kila mtu ataanza kuzungumza la kwake na mengine mbalimbali. Uongozi wa Simba awali haukuwa tayari kulizungumzia hili, lakini baada ya kuweza kumpenyeza penyezea baadhi ya maswali, Rweyemamu akatoa majibu hayo kwamba mwenye hatima ya mwisho kulizungumza hili ni Emmanuel Arnold Okwi, na ameyazungumza hayo, na mwisho wa siku basi hatima kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter tumeweza kupata kauli hiyo, na sasa rasmi Okwi ameondoka katika klabu ya Simba. Huenda akacheza katika mchezo huo wa siku ya Jumanne dhidi ya Mtibwa Sugar kule Morogoro ili kuweza kukabidhiwa kombe, lakini kuanzia hapo Okwi moja kwa moja Afrika Kusini, nazungumzia South Africa kule Kaizer Chiefs, ambako ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikitajwa kumhitaji. Inawezekana dili limekuwa limepamba moto zaidi hadi kuandika maneno hayo kwenye kurasa wake huo. Mimi naitwa Kevin Nova, tumkaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yandiko subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema. Assalamu alaikum.